Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Niwakaribishe katika tafakari yetu ya leo, Dominika hii ya 19 ya mwaka A wa Kanisa. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ile 19 mstari wa 9a na ule wa 11 hadi wa 13a. Somo letu la pili linatoka katika waraka ule wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 9 mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 14 mstari wa 22 hadi ule wa 20 hadi ule wa 33. Wapendwa wana wa Mungu, baada ya kuyasoma masomo yote hayo matatu, ni kuombe tutafakari na tusafiri wote na leo kwa urefu kidogo katika maneno haya: nao walipopanda chomboni, yaani Yesu na Petro, upepo ulikoma. Injili Mathayo ile sura ya 14 mstari wa 32. Wapendwa wana wa Mungu, kuyaelewa masomo yetu ya leo kwa undani na upana wake itakulazimu wewe na mimi kujibu maswali haya yafuatayo. Mosi, je, ni mpango wa Mungu katika historia ya mwanadamu na ukombozi wake? Na pili, Yesu Kristo ni nani katika mpango huu mzima? Na tatu, kwa nini Yesu Kristo? Na mwisho, kuna uwezekano mwingine zaidi ya Kristo sasa na milele yote? Wapendwa wana wa Mungu, tafakari yetu ya leo inayotuzamisha katika maswali tajwa imebebwa na maneno haya mazito kutoka Injili ya leo, Injili Mathayo sura ya 14 mstari wa 22 hadi 33. Yaani, nao walipopanda chomboni, yaani Yesu na Petro, upepo ulikoma. Injili Mathayo ile sura ya 14 mstari wa 32. Ni ukweli usiotia shaka kwamba ni mpango wa Mungu tunapoitazama historia ya mwanadamu na ukombozi wake. Hata hivyo, Mungu hakulazimika kumuumba mwanadamu ili awe Mungu, bali alimuumba mwanadamu kufunua na kudhihirisha uzuri, furaha, upendo na utukufu wake. Na kutokana na furaha, upendo na utukufu wake, alimuumba mwanadamu huyo ambaye ndiye wewe na mimi kwa sura na mfano wake. Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 27. Na zaidi ya hili, kwa sababu ya huyu mwanadamu aliyekuwa uzuri, furaha, upendo na utukufu wake, Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi: yeye ni Mungu, ndiye aliyeiumba dunia na kuifanya, ndiye aliyeifanya imara, hakuiumba ukiwa, aliiumba ili ikaliwe na watu. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine. Isaya ile sura ya 45 mstari wa 18. Na watu hao kwa uzuri, furaha, upendo, utukufu wake ni wewe na mimi. Wewe unayesikia habari hii ni furaha, ni upendo na utukufu wa Mungu. Haupo katika ulimwengu huu kwa bahati mbaya, licha ya vipimo na mitazamo ya maisha tuliyonayo kama sehemu ya ubinadamu wetu. Pili, Yesu Kristo ni nani katika mpango huu mzima wa historia ya mwanadamu na ukombozi wake? Tunaposoma Agano la Kale lote ambalo kwa kiasi kikubwa Agano Jipya limejificha ndani yake, tunagundua Kristo Yesu ndiyo dira halisi ya mpango huu, utimilifu wa nyakati na hatima ya maisha yetu iliyojengwa katika Agano la milele. Kwa upendo usio na kipimo, wakati ulipotimia, tukisoma waraka ule kwa Waebrania ile sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili, Wagalatia ile sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 5. Katika historia hii ya wokovu, Mungu mwenyewe amejimwilisha na kukaa nasi. Naye Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 14. Haya yote matatu, yaani Kristo kama dira, utimilifu wa nyakati na hatima ya maisha yetu, yalifanyika katika tukio lile la kung'ara sura kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mwinjili Mathayo ile sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 9, Mwinjili Marko sura ya 9 mstari wa 2 hadi wa 10, na Mwinjili Luka ile sura ya 9 mstari wa 28 hadi 36. Kwanza ni dira yetu ya kufuata kama Mkristo. Heshima na cheo chako kama Mkristo ni utakatifu wako. Mathayo sura 5 mstari wa 8, waraka wa kwanza Mtume Petro kwa watu wote sura ile ya kwanza mstari wa 15 na 16, Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Hivyo maisha yetu kama Wakristo kuelekea umilele yatafikika na kuwezekana kama ni tokeo la utakatifu wetu, kwa kuyaona maisha kama ni jukumu la muda mfupi hapa duniani na kama pia sehemu pekee ya maandalizi. Udhihirisho wa utakatifu huu kama dira yetu ya maisha ni tendo lile la kung'ara Kristo Yesu. Ikawa katika kusali kwake sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Mwinjili Mathayo ile sura ya 17 mstari wa 2, Mwinjili Marko sura ya 9 mstari wa 2 hadi wa 3, na Injili Luka sura ya 9 mstari wa 29. Kristo anavikwa utukufu wake ambao ataunyakua rasmi mara baada ya mateso, kifo na ufufuko huko Yerusalemu. Hivyo utukufu wa Kristo hautenganishwi na msalaba au mateso. Kwa maana nyingine, hakuna utukufu pasipo msalaba. Kama Kristo ndiye njia, kweli na uzima, Mwinjili Yohana ile sura 14 mstari wa 6, nasi wafuasi wake itatupasa kupitia njia hiyo ya msalaba. Ukweli huu anatufundisha ili tuufikie uzima ule, yaani maisha ya milele. Kristo ni Masiha wa msalaba, nasi twamfuata Masiha wa msalaba ili tuifikie taji ile ya utukufu baada ya kuhesabiwa haki. Pili ni ukamilifu wa nyakati. Katika tendo hili la kung'ara, tunaelezwa tokeo la watu wawili, yaani Musa na Eliya, katika mazungumzano na Yesu. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya, walioonekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakapo kutimiza Yerusalemu. Mwinjili Mathayo ile sura 17 mstari wa 3, Mwinjili Marko sura ya 9 mstari wa 4, na Mwinjili Luka ile sura ya 30, ile sura ya 9 mstari wa 30 hadi 31. Katika tendo hili Musa anawakilisha Torati na Eliya unabii. Hivyo Yesu anaikamilisha Torati na unabii. Naye Yesu anatuambia maneno haya: msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kuitangua, bali kuitimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Mwinjili Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 17 hadi ule 18. Torati inatimilizwa kwa amri ya upendo kwa Mungu na jirani. Basi yoyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Mwinjili Mathayo sura 7 mstari wa 12. Ni ndani na katika Kristo tu tunapata neema na kweli kwa mkono wake, kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Mwinjili Yohane ile sura ya 1 mstari wa 17. Na huku ndiko kutimilika kwa sheria na kutamalaki kwa upendo, kweli na neema. Unabii wote ulioonwa juu ya Kristo, unabii wote ulionenwa juu ya Kristo na historia nzima ya wokovu wetu unakamilika. Unabii huu unafika ukomo wake kwa uwepo wa Kristo ambaye ni upendo wa Mungu kwetu. Mtume Paulo anasema upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabadilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto ile sura 13 mstari wa 8. Huyu ndiye Kristo Yesu. Kung'ara kwake Bwana wetu Yesu Kristo kulikoonyesha utukufu wake kunaamsha furaha ya ndani ya Mtume Petro na kuyasema ya moyoni mwake. Petro alimwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Hali ya juu yasemalo. Mwinjili Mathayo sura 17 mstari wa 4, Mwinjili Marko sura ya 9 mstari wa 5 na Mwinjili Luka ile sura ya 9 mstari wa 33. Hata hivyo, hilo halikuwa kusudi la Yesu kubaki mlimani pale. Yesu inabidi ashuke na kukumbatia msalaba kama alama ya ushindi, na hapo ndipo wokovu wako na wangu ulipotundikwa. Hii ndiyo safari kuelekea kilele cha wokovu kama Masihi wa msalaba. Hakika Yesu katika tendo hili anakupenda wewe na mimi upeo. Mwinjili Yohana ile sura 13 mstari wa kwanza. Tatu, ni hatima yetu iliyojengeka katika agano la milele. Kristo ndiye kielelezo chetu na wokovu wetu. Mungu Baba anaweka ukweli huu hadharani na kusema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikilizeni yeye. Mwinjili Mathayo ile sura 17 mstari wa 5, Mwinjili Marko sura 9 mstari wa 7 na Mwinjili Luka ile sura ya 9 mstari wa 35. Hili ndilo agano la milele kati yetu na Mungu, na Kristo akiwa ndiyo daraja na mlango halisi wa sisi kupitia, kwani ni kwake tu tutakuwa salama kama njia. Ni kwa Kristo tu tunalishwa kweli katika kweli, na Kristo tu ndiye uzima halisi. Hivyo hapana tena ufunuo ulio wa wazi na kamili zaidi ya ufunuo huu wa Mungu kupitia mwanawe mpenzi. Tendo hili linathibitishwa na sauti ya Mungu mwenyewe kwa viumbe vyote. Mwinjili Mathayo sura 17 mstari wa 5, Marko sura 9 mstari wa 7 na Luka sura 9 mstari wa 35. Ndugu yangu, je, unafuata sauti gani katika maisha yako? Sauti hii kutoka mbinguni inampa Yesu Kristo heshima, mamlaka na utukufu, maana Alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Waraka wa pili wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ile kwanza mstari wa 17. Nasi tunapoisikia sauti hiyo na kuishi kweli hiyo, tunajazwa nguvu, heshima na utukufu kwa kuishi ndani na katika Kristo. Kwa nini Yesu Kristo katika mpango huu wa historia ya mwanadamu na ukombozi wake? Hapana shaka yoyote kwamba Kristo ni Mungu na mwanadamu. Mwinjili Yohana ile sura kwanza, ile Mwinjili ya Yohana ile sura kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili. Yesu kama neno mwilishwa, Yohana ile sura kwanza mstari wa 14. Alikuwa Mungu, Yohana ile sura kwanza mstari wa kwanza, na alikuwa kwa Mungu, Yohana ile sura kwanza mstari wa pili, na Kristo kama mkombozi kwa kile kilichoumbwa katika maana nzima ya Utatu Mtakatifu, yaani Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26a na ule wa 27. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Mwinjili Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 3. Na kama utimilifu wa nyakati katika maana nzima ya unabii na sheria kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu. Mwinjili Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 17b. Je, wewe na mimi kama wafuasi wake Kristo tunaweza kwenda mbinguni au kwa Baba mbinguni bila Kristo Yesu? Jibu ni hapana. Katika mantiki hii, hakuna mtu awezaye kuja kwangu, yaani Yesu Kristo, asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nikamfufua siku ya mwisho. Injili ya Yohana ile sura ya 44, ile sura ya 6 mstari wa 44 na mstari wa 65. Na ukweli ni huu anaotuambia Yesu mwenyewe kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Injili ya Yohana ile sura 14 mstari wa 6. Je, bila Yesu wewe Mkristo mwenzangu na mwenye hofu ya Mungu utatoboa? Jibu, haiwezekani. Na mwisho, kuna uwezekano mwingine zaidi ya Kristo sasa na milele yote? Jibu ni hapana kwa wewe Mkristo na mfuasi wake Kristo. Bila Kristo. Ni Kristo mwenyewe anayekuambia wewe na mimi kwamba mimi ni mzabibu nanyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Injili ya Yohana ile sura 15 mstari wa 5. Ni kweli kwamba kwa ufahamu wako na wangu tunaweza kupambana na maisha haya usiku na mchana, ila pasipo kuachilia yote, yaani kumpa Kristo Yesu nafasi, tutakuwa na mradi huu mashuhuri, kutwanga maji katika kina. Na sababu ni moja tu, kama asemavyo Mtume Petro, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu lipasalo sisi kuokolewa kwalo. Matendo ya Mitume ile sura ya 4 mstari wa 12. Na jina hilo ni Yesu Kristo. Ni katika mazingira haya tunaweza sasa kuelewa kwa undani neno hili la uzima katika Dominika hii ya 19 ya mwaka wa kanisa. Katika historia ya wokovu wa mwanadamu, Mungu alitumia njia mbalimbali na watu mbalimbali, manabii kwa mfano, waamuzi na kadhalika, kufikisha ujumbe na malengo yake kama tulivyokwisha kuona hapo mwanzo. Na kwa vile Mungu alijifunua taratibu kwa kile alichokiumba, wale Kwa kazi hiyo walikatishwa tamaa, na wakati huo huo Mungu hakuwaacha. Eliya kama nabii hakukwepa mtihani huo. Alikata tamaa, hasa pale alipojiona kubaki mwenyewe na mzigo kumwelemea. Na tazama, neno la Bwana likamjia yeye, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura 19 mstari wa 9. Ujumbe wa neno hili ni kwamba kukimbia tatizo sio suluhu ya tatizo, bali kukabiliana nalo kwa mtazamo huu unaosema usitoe mwanya kubishana na Mungu, kwa sababu utashinda wala utapata jawabu lake. Jambo la kufanya au kujiuliza ni hili: katika sintofahamu hii, ee Mungu, wataka kunifundisha nini? Pili, kwa lile ambalo hulijui bado, lipe muda. Tatu, unaloweza kubadili, libadili, na hasa ukichukua hatua ya kwanza kubadilika wewe mwenyewe. Tunachojifunza katika somo letu hili la kwanza ni kwamba, yani kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 19 mstari ule wa 9a na ule wa 11 hadi 13a, Mungu hapatikani kwa yale tuyafahamuyo kama mwanadamu, kwa sababu Mungu anasema hivi: mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu. Isaya ile sura ya 55 mstari wa 8. Ila pamoja na ukweli huu, Mungu hutuwazia yaliyo mema siku zote, kwa sababu wewe na mimi ni uzuri wake, ni furaha yake, ni upendo wake, ni utukufu wake. Yeremia ile sura 29 mstari wa 11. Ndivyo Mungu alivyomwamuru nabii Eliya na kusema, toka ukasimame mlimani mbele ya Bwana, na tazama Bwana kapita. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura 19 mstari wa 11. Kadiri ya mtazamo wa Eliya na kama ulivyo kwako na kwangu, Mungu hakuwepo katika upepo. Kitabu cha kwanza cha Wafalme ile sura 19 mstari wa 11 t mstari wa 11 BC. Hakuwepo pia katika tetemeko la nchi. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura 19 mstari wa 11 d. Na wala hakuwepo katika moto. Kitabu cha kwanza cha Wafalme mstari wa 19 12a. Na badala yake Mungu alikuwepo katika utulivu au ukimya. Kitabu cha kwanza cha Wafalme ile sura 19 mstari wa 12b. Na ndiyo maana wahenga walisema ukimya ni Mungu. Ikawa Eliya aliposikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Kitabu cha kwanza cha Wafalme ile sura 19 mstari wa 13a. Ni katika utulivu wa ndani tunaweza kufanya tafakuri ya kina baada ya kusikia neno la Mungu na kulipokea. Hakuna sababu ya kukurupuka kwa jambo lolote linalokujia katika maisha yako, liwe kubwa au dogo. Lisikie kwanza, alafu lipokee katika sintofahamu hiyo. Usipoteze muda wako kushindana na Mungu. Vita hiyo hutaweza kushinda. Silence is God. Katika Injili, katika habari njema ya leo, Injili Mathayo sura 18 mstari wa 22 hadi 33, Yesu anataka kuona usalama wa wanafunzi wake hata nje ya uwepo wake. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Injili Mathayo sura 18 mstari wa 22. Maisha unayoishi katika nafasi na wito wako ni chombo cha kusafiria katika bahari ya sintofahamu katika maisha. Kanisa tunaloishi ni chombo na sakramenti ya wokovu.
Kinachosafiri katika bahari ya sintofahamu katika maisha. Ukweli ni kwamba huwezi au hatutaweza au hatuwezi kuepuka misukosuko katika maisha. Utulivu ni muhimu sana katika jambo lolote unalokutana nalo. Zama ndani ya ukweli wa maisha unayoyaishi. Epuka sana nani anasema nini juu ya maisha yako, na zaidi ona ukweli kama ulivyo juu ya maisha yako. Usipolifanya jambo hilo na kuliishi, maisha yako yatakuwa tamthilia nzuri ya kuigiza. Mwisho wa siku ni kukosa furaha na kukata tamaa. Yesu kama Mungu na mwanadamu alihitaji faraha na utulivu kabla ya kufanya jambo lolote. Injili Mathayo sura ya 5 mstari wa 1, sura ya 14 mstari wa 23, Marko sura ya 3 mstari wa 13 na Luka ile sura 6 mstari wa 12. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Injili Mathayo ile sura 14 mstari wa 23a. Ili kuwa pale Mungu alipo, wewe na mimi tunahitaji utulivu na faragha. Maisha yako na yangu kama chombo kisafiricho katika bahari ya sintofahamu. Bila utulivu hakuna maisha yanayoongozwa na malengo. Ni kwa sababu hiyo kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho, upepo wa mbisho. Mwinjili Mathayo sura 14 mstari wa 23 pia hadi 24. Licha ya ukweli kwamba katika ubinadamu wake Kristo alielewa udhaifu wetu, kutukomboa, alibaki kuwa Mungu. Waraka wa kwanza Mtume Paulo Petro kwa watu wote ile sura 2 mstari wa 21 hadi ule wa 22. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Mathayo ile sura 14 mstari wa 25. Kwa tendo hili na kadiri ya Agano la Kale ambalo Agano Jipya limejificha ndani yake, Yesu kutembea juu ya maji kulidhihirisha umungu wake. Injili ya Yohana ile sura ya 1 mstari wa 1 hadi wa 2. Ni wazi tendo hili halikuwa la kawaida, na hivyo wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakipiga yowe kwa hofu. Injili Mathayo ile sura 14 mstari wa 26. Naye Yesu aliye kweli, njia na uzima, Yohane mstari wa 14 mstari sura ya 14 mstari wa 6, akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Mathayo sura 14 mstari wa 27. Neno usiogope katika maandiko matakatifu limetamkwa mara 366. Hii inaashiria kwamba kila siku wewe na mimi Mungu anatuambia usiogope katika maisha kama chombo cha kusafiria kwenye bahari hii ya sintofahamu. Kwa ujasiri ila wenye mashaka, Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Mathayo ile sura ya 14 mstari wa 28 hadi ule wa 29. Kumwamini Kristo Yesu si kwa asilimia 95, bali kwa maisha yako yote. Hatuendi kwa Yesu kwa mashaka mashaka wala kukubahatisha. Ni tendo la kujisalimisha kwa asilimia zote. Hii ndiyo maana ya maisha ya wakfu kwa watawa na tendo la kuabudu kwa kila Mkristo na mwenye hofu ya Mungu. Ni kwa kujisalimisha huku ila kwenye mashaka. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Injili Mathayo sura 14 mstari wa 29b. Ni kwenye mashaka kwa sababu Petro hakuona ukweli wa tendo lile kama ulivyo, bali aliona ukweli wa tendo lile kama alivyo yeye katika udhaifu wake, na ndiyo maana alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mathayo sura ya 14 mstari wa 30. Imani si jambo la kujaribu na kuona matokeo yake, yaani kama wasemavyo kwa kimombo, yaani try and error. Imani ni kujisalimisha moja kwa moja kwa kile unachokijua katika umaana wake na ufahamu wake. Katika ukweli huu, Yesu anatoa angalizo kwa Petro na sisi pia. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Mathayo sura 14 mstari wa 31. Ndani na katika Kristo Yesu hakuna sababu ya kuona shaka, hasa kwa kujibu yale maswali manne ya mwanzo. Ni kwa Kristo tu wewe kama mfuasi wake na Mkristo unaweza kupata kitulizo na utoshelevu wa kweli. Injili Mathayo sura 11 mstari wa 28. Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Injili Mathayo sura ya 14 mstari wa 32. Ni pale tu tunapoweza kushinda maisha kama jaribu, tunapoweza kutoa ushuhuda wa kweli kumhusu Kristo. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakasujudia wakisema, hakika wewe ni mwana wa Mungu. Mathayo sura 14 mstari wa 33. Ni katika Kristo na ndani ya Kristo kama chombo na sakramenti ya wokovu na kanisa kama mwili wa Kristo, na wewe kuwa salama, mimi kama Mkristo. Narudia, ni katika Kristo na ndani ya Kristo kama chombo na sakramenti ya wokovu na kanisa kama mwili wa Kristo, naweza kuwa salama mimi kama Mkristo. Mtume Paulo pasipo shaka yoyote alitambua ukweli huu juu ya Kristo kama tunavyosoma Injili ya Yohana ile sura 15 mstari wa 5b na Matendo ya Mitume ile sura 4 mstari wa 12, na kusema sasa, nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu. Warumi ile sura 9 mstari wa kwanza. Wayahudi kama taifa teule walipata upendeleo wa Masia kuzaliwa kwao, lakini hawakuamini upendeleo huo na nafasi yao. Warumi ile sura 9 mstari wa 4 hadi 5. Ukweli huu unamtia majonzi na msimanzi kubwa Paulo. Warumi ile sura 9 mstari wa 2. Mtume Paulo yupo tayari kwa lolote juu ya Kristo kwa sababu katika yeye hana cha kupoteza. Injili Yohana ile sura 14 mstari wa 6. Kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niahirimishwe na kutengwa na Kristo, kwani kwa ajili ya ndugu zangu, tamaa zangu na jinsi ya mwili. Warumi ile sura 9 mstari wa 3. Ukweli ni kwamba Kristo Yesu ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Warumi ile sura 9 mstari wa 5b. Je, swali ni hili, bila Kristo wewe kama Mkristo na mfuasi wa Kristo waweza kutoboa? Tumsifu Yesu Kristo. Na waliokuwamo ndani ya chombo wakasujudia wakisema, hakika wewe ni mwana wa Mungu. Injili Mathayo ile sura 14 mstari wa 32. Tuombe. Ee Yesu mwema, bila wewe mimi si kitu wala chochote. Nijalie neema zako, nisipoteze nafasi yako ndani ya maisha yangu. Amina. Bwana awe nanyi.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Dominika njema. Mshirikishe rafiki yako habari hii, like, subscribe, lakini zaidi tuendelee kumega mkate pamoja. Asante.